Ebana, shukrani ziende kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Joba Media ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu, pia ambaye unaendelea kutufuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram ni Joba Media _TZ, bila kusahau pale Facebook ni Joba Media, bila kusahau kule Twitter Max unaweza ukatufuatilia kwa Joba Media. Yes, karibu sana katika vipindi ambavyo tunakuwa tunaendesha hapa Joba Media. Na yes, kwa siku ya leo ni kufikishia taarifa ya kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara yenyewe imeweza kutamatika kwa raundi ya 30. Yes, ambapo michezo kadhaa imeweza kuchezwa katika madimba tofauti tofauti, na tumemuona bingwa ambaye yeye aliweza kutangazwa hapo awali ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, ambaye yeye ameweza kubeba ubingwa wake wa 30 mara tatu mfululizo, akianza pale 2021, 2022, 2022, 2023 na 2023, 2024. E bana, yes, kwenye hizi mechi za raundi ya 30 bana, kulikuwepo na mchuano wa mfungaji bora ambapo kabla ya michezo hii kuchezwa walikuwepo washambuliaji, viungo washambuliaji niseme hivyo, maana kwa msimu huu hatujapata bahati ya kuwa na mastrika ambao wako kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiatu bora. Yes, tulikuwa tukimwangalia kiungo wa Azam huyu Faisali, tulikuwa tukimwangazia Aziz Ki ambaye na yeye walikuwa wakiwa wote kabla ya mchezo wa leo wa raundi ya 29 walikuwa wamefungana kwa magoli 18. Yes, na mchezo wa leo Aziz Ki ameweza yeye kuingia kambani mara tatu ikiwa ni hat-trick yake ya pili. Yes, hat-trick yake ya pili ambaye imemfanya kusogea kutoka kwenye magoli 18 na kuwa yes na magoli 21, huku Faisali akijipapatua alipokuwa ugenini huko Geita, walikuwa akicheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Geita Gold, ameweza kufanikiwa kufunga goli moja, yes, na kufikisha magoli 19, msimu wake mzuri kuwahi kutokea katika mchezo wake wa soka. Yes, tunamuona, yes, tumemwangalia Aziz Ki amekuwa mfungaji bora wa NBC Premier League msimu wa 2023 2024. Vita nyingine ilikuwa ni ya nafasi ya pili ambapo klabu ya soka ya Azam FC yenyewe na walikuwa wakilingana point na klabu ya soka ya Simba, ila walikuwa wakizidiana upande wa goli difference. Azam walikuwa mbele kwa zaidi ya goli 9 juu ya Simba. Yes, mchezo ya leo imeweza kutamatika, wote wameshinda goli 2. Simba ameshinda goli 2 dhidi ya JKT, Azam naye kaweza kushinda goli 2 dhidi ya klabu ya soka Geita Gold Mine. Yes, na ligi imeweza kutamatika, msimamo ukisoma Azam nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu, bingwa akiwa ni Dar es Salaam Young Africans. Yes, na baada ya mechi hizo kutamatika, tunaona Azam moja kwa moja wataungana na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwenda kushiriki michuano yes, klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Simba yenyewe na klabu ya Coastal Union watakuwa wakishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, hiyo ni ligi yetu ambayo imekamilika kwa siku ya leo. Yes, na timu ambazo zimeweza kushuka daraja, yes, ni Mtibwa Sugar, yeye ameweza kuporomoka daraja moja kwa moja kwa msimu ujao atakaye kwa siku ya leo baada ya raundi ya 30 kutamatika. Yes, imejulikana rasmi kwamba Geita Gold atakuwa sehemu ya timu ambazo zitashiriki NBC Premier League msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo timu ambazo zitaenda kucheza playoff itakuwa ni klabu ya soka ya Tabora United ambao watacheza na klabu ya soka ya JKT Tanzania. Yes, baada ya michezo hiyo atatoka mmoja mshindi wa michezo yote miwili ataenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Biashara United ambayo yenyewe ishakata tiketi ya kumsubiri mtu ambaye atashinda kwenye hiyo michezo ya playoff, ambaye atashinda hiyo kwenye michezo ya playoff atakuja kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Biashara United. Ikumbukwe Biashara United yeye playoff amecheza dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya Kwanza na Biashara kuweza kuibuka mbabe kwenye mechi zote mbili, akishinda away goli 2, akishinda na home goli 2 na akaondoka na aggregate ya goli 4. Yes, mtazamaji wa Joba Media unaweza kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment bila kuacha kutufuatilia kwenye social platform zetu pale Instagram Joba Media underscore TZ, Facebook Joba Media, bila kusahau kule Twitter ama X, unaweza ukaenda kule ukapita na comment ukalike, yes, na tukafanya jambo likawa jambo. Yes, hiyo ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yes, kuelekea msimu ujao ambapo raundi ya 30 imeweza kutamatika. Endelea kutufuatilia, endelea kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa mpya inayokuwa inaingia. Aliyekuandalia na kukusimulia hii makala fupi ni mimi J Leonard. Yes, endelea kufuatilia chaneli yetu.